Muda mchache uliopita nilitoka kusogezea story kuihusu mechi ya watani wa jadi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, kwamba imesogezwa mbele kutokana na mabadiliko ambayo TFF wanasema wameyapokea kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa TFF baada ya kuposti taarifa hiyo kwenye ukurasa wao wa Instagram na kuthibitisha kwamba mchezo utapigika saa 1 kamili usiku na sio saa 11 jioni. Mashabiki wameandamana bwana huko katika uwanja wa Taifa, hususan mashabiki wa klabu ya Young Africans. Lakini pia na story kuhusu klabu ya Yanga, ambapo baada ya TFF kutoa taarifa hiyo kwamba mchezo utachezeka saa 1 Simba na Yanga, TFF nao wametoa taarifa yao ambayo iko hivi. Acha nikusomee hapa kwa mujibu wa taarifa ambayo imepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Yanga. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba Sports Club na Yanga yaliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 kifungu cha 10 za ligi kuu inayohusu taratibu za michezo ambayo inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko haya. Hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizotolewa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga leo Mei 8 mwaka 2021. Bwana, hiyo ndio taarifa kutoka Young Africans. Wao wamepinga kwamba muda sio saa 1, wamesema muda ni saa 11 kwa sababu ni kweli pia sheria ya soka inasema hivyo bwana, kwenye kanuni ya 15 kifungu cha 10 inasema kwa mabadiliko yoyote bwana ya muda lazima yajulishwe saa 24 kabla ya mchezo. Sasa kwa nini leo mchezo umekwisha fika alafu taarifa inatoka kwenye muda ambao yamesalia masaa machache tu ili mechi iende kuanza? Sasa Young Africans wao wamepinga na wamesema watapeleka kikosi saa 11, na mpaka sasa hivi tunazungumza kikosi tayari kimekwisha wasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ila hatujafahamu sasa, je, mpaka majira ya saa 1 Yanga itaendelea kusubiri kama ambavyo wamesema wao wamepinga, ama TFF baada ya kuona hili pia watazungumza nini? Kwa sababu TFF pia nao wamesema wamepokea mabadiliko hayo kutoka kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Je, imekaaje hapa mwana michezo? Mimi nitahakikisha unafahamu kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Idmula. Make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out yo.